Ni wasaidizi wa kisheria kutoka mikoa mitano ya kanda ya Ziwa wapo hapa jijini Mwanza kwa siku mbili kujengewa uwezo na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ili kusaidia wale wanaokosa msaada wa kisheria katika jamii.
Wanafanya kazi katika maeneo ya haki za wanawake, makundi maalum, walemavu, wanafanya kazi katika maeneo ya haki za wakulima, wafugaji na maeneo mengine mengi ambayo bado pia hayo yanahitaji kuwa na madarasa endelevu ya namna hii ambayo yanawajengea uwezo kuwakumbusha sheria na taratibu zinapozidi kubadilika, basi na wao waweze kuzipata kwa haraka.
Kwenye kufikisha huduma kwa wananchi, kwa wahitaji wetu. Na kinachofanyika hapa ni kuwapa chachu zaidi, hamasa kwenye eneo hilo ili muwe wabobevu zaidi na hatimaye jamii zetu wahitaji waweze kunufaika.
Mafunzo haya yanayoenda sambamba na kuunga mkono kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu anakiri mafunzo haya yatakuwa chachu ya wanajamii kujua wapi pa kuanzia wanapohitaji msaada wa kisheria.
Nazidi ku encourage kila wakati kunapokuwa na swala la haki za binadamu, basi tuweze kuzifurahia na kuzipromote, lakini vile vile tuwe aware kwamba zinaweza zikatupeleka pabaya. Cha msingi ambacho nitaka pia kuzungumza ni kwamba mara nyingi haki za binadamu zinaendana pia na haki ya maendeleo ya binadamu.
Hapa wanabainisha migogoro inayojitokeza katika jamii na namna watakavyoweza kutumia mafunzo haya kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi.
Kuna watu kutomiliki mali, especially wanawake kumiliki ardhi, ni mambo ambayo ni migogoro mikubwa ya ardhi, migogoro ya ndoa, migogoro ya matunzo ya watoto, ni mahitaji ambayo wananchi wengi wanahitaji.
Yatanijengea uwezo juu ya sheria na kanuni ambazo zinatuongoza sisi watetezi wa haki za binadamu, lakini na vilevile wasaidizi wa kisheria katika kutetea haki za makundi mbalimbali, na vilevile yataongeza wigo.